Taarifa ya huzuni kwa upande wa Simba imetangazwa na kutolewa rasmi siku ya leo. Wewe kama mshabiki, mdau na mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni matumaini yangu kwamba uko hapa kupata habari zote muhimu. Sasa ili usipitwe na habari muhimu kama hizi, kabla sijakusomea, nikupe sekunde hizi chache kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na kuachwa na habari muhimu kama hizi kila siku. Kwa upande wa Simba tumeona jinsi ambavyo jitihada kubwa zimefanyika kuhakikisha kwamba wachezaji wanaendelea kufanya vizuri na wanaendelea kuipaisha bendera ya timu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa jinsi ambavyo tunajua masuala ya soka na michezo yana mambo mengi sana. Kila mtu amekuwa na jambo lake la kuliwekeza ama kulifikishia kwenye timu husika. Baadhi ya wachezaji wameonekana kuwa wakianza kupata majeraha haswa wakiwa mazoezini, jambo ambalo limeonekana kwamba litaweza likakosti Simba kwa sababu Simba sasa hivi inaelekea kupambana kimataifa, na tumeona juzi tu siku ya hamasa ambayo imeweza kufanyika kuuza tiketi za klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa taarifa hii ambayo imetolewa, wachezaji baadhi kuonekana kuwa kwenye majeraha ambayo hayajajulikana watakuwa kwenye likava mpaka lini. Huko mazoezini wamekuwa kidogo wakipata vimajeraha ambavyo hivi vinaweza vikakosti kwa sababu ni wachezaji muhimu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi wana Simba wameambiwa waombee vyema wachezaji wao ili kuhakikisha kwamba kimataifa, lakini pia na michuano yote ijayo, timu ya Simba inaenda kufanya vyema na kuhakikisha kwamba wanaenda kurejesha furaha, lakini pia na kuileta timu ukubwa zaidi.